Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza hadi 15. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Neno la Bwana.
E Mungu, tumekusanyika ili kuadhimisha karamu takatifu sana ya mwanao, ambamo kabla ya kutolewa afe alikabidhi kanisa kwa karne zote sadaka mpya na karamu ya upendo wake. Tunakuomba tujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amekuja kwa ajili ya kumtakasa mwanadamu. Kwa hiyo analionyesha kwa njia hiyo, atakaswe kiroho. Ameosha miguu kama tendo la nje, lakini yeye lile analolifanya linagusa maisha ya watu, mioyo ya watu, kusudi wawe safi.
Lakini sio hilo tu, alitaka kuonyesha jinsi wanadamu wanavyopaswa kuhudumiana. Sasa haya matendo yake alifanya kwa fadhila za pekee. Ya kwanza kabisa ni unyenyekevu. Yesu ni Mungu. Sijui kama kuna mtu anaweza kusema kinyume chake. Kuna mtu anafikiria kwamba sio Mungu. Yesu ni Mungu. Ni Mungu, alikuwepo kwa Mungu, kwa mwili akawa mwanadamu. Huyu yeye ambaye ni Mungu, muumba wa mbingu na dunia. Kwa Yesu, sakramenti hii ni za msingi, ndio zile ambazo tunapaswa sisi tunafahamu au tunazo desturi, tunapofanya jambo muhimu huwa tunakusanyika na kula pamoja, ndio? Tukisema tunataka tufanye kumbukumbu ya miaka 50 ya baba au mama, si ndio tunatayarisha kitu cha pekee pale ni nini? Inaweza kuwa na misa, lakini wengine hakuna misa, labda wana imani tofauti, lakini chakula ni kitu cha muhimu. Au wengine labda ni jubilei fulani iwe ya utawa, au tunapofanya kumbukumbu fulani ya mwaka kwamba Mungu ametulinda, ametutunza, leo tunamshukuru. Jambo ambalo linatuunganisha pale ni nini? Chakula. Karamu fulani inatayarishwa, si ndio? Bila chakula tunaweza kusema sherehe ipo. Wengine wakienda kwenye tukio la namna hiyo, mambo yakawa hayajaenda sawa sawa, hawajala, wanasema ile sio sherehe, hatujafanya nini? Hatujala, au hatukushiba. Ndio je watu ilikuwepo. Lakini tukila vizuri, tumeshiba na pengine tumepata vitu tofauti tofauti, mchanganyiko wa chakula, tukasema ile sherehe nzuri, tumekula vizuri. Hizi ni desturi za kawaida ambazo tunazo, lakini hata Wayahudi wanapofanya kumbukumbu zao za kawaida, hasa zile ambazo zinahusiana na historia ya wokovu wao, walifanya sherehe. Sherehe walifanya hasa ya Kipasaka hii ambayo inahusiana na kuvuka kwao kutoka utumwani Misri. Na kila mwaka walifanya Pasaka hiyo Yerusalemu kusudi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtolea sadaka, alafu wanashiriki pamoja. Wanashiriki nini? Karamu. Na karamu hiyo maandiko yameeleza, somo la kwanza ni ya mwana kondoo anayetayarishwa. Somo lile limeeleza vizuri mwana kondoo anachaguliwaje au aina gani, alafu mwana kondoo anapikwa namna gani, alafu analiwa namna gani, mpaka na damu ambayo inafanyweje. Haya yalikuwa matayarisho ya namna ya kuwatoa watu kule Misri. Sasa kumbukumbu hii waliifanya kila mara, na kila walipofanya walifanya sherehe. Na hivi ndivyo Yesu alivyofanya. Yeye ni Myahudi, katika mazingira yale ya Kiyahudi amejifunza desturi hiyo, na katika mazingira ya karamu hiyo ndio anafanya mambo makubwa kama haya. Ameweka Ekaristi Takatifu katika mazingira hayo, akianza na hilo tendo la amri ya mapendo, alafu baadaye anaweka Ekaristi. Na aliiweka kwa sababu muhimu. Ndio swali la kwa sababu ya kuweka ni nini? Kwanza kabisa alitaka kuonyesha upendo aliokuwa nao kwa jumuiya aliyokuja kuikomboa, ndio hao wanadamu. Na pili, alitaka kuwaimarisha katika umoja, na namna ya kuwaimarisha ni kuwa nao. Watu wanaokula pamoja huwa wako imara, eh? Familia ambapo unakuta watu wanakula pamoja, wanashirikishana mambo magumu haya, marahisi haya, tujipange, wana ndivyo inavyokuwa. Yesu aliwatayarishia karamu na mahali hapo walishiriki, na alitaka kuonyesha sadaka ambayo atakuja kuitoa. Alipoweka Ekaristi akasema, huu ni mwili wangu anautoa, na vile vile kwa divai ile kusema kwamba hii ni damu yangu. Aliashiria sadaka ambayo yeye mwenyewe atakuja kuitoa. Kwa hiyo alitaka kuweka kumbukumbu. Kumbukumbu tunayo desturi, mtu akiondoka wanapoagana, Labda kumtafuta mtu mbali upate picha. Sasa kumbukumbu Yesu aliyoiweka ni zaidi ya ile tu inayoonekana, ni tofauti. Ni yeye mwenyewe anajitoa sadaka na